Kwa jina langu naitwa Rajabu Issa Ngayama, lakini jina langu maarufu naitwa Rommy 3D. Mimi ni mpiga picha wa vitu mbalimbali. Leo tarehe 7 ambapo nilikuwa na sherehe yangu siku ya Jumamosi hapa kwenye hoteli ya Kebis. Nilikuwa nafanya sherehe ya kuoa, nilishaoa of course kama mwezi nyuma hivi, lakini leo nikaamua nisherehekee na marafiki zangu hapa Dar es Salaam. Nilienda kuoa mbali kidogo kwa marafiki zangu wengi hawakufanikiwa kufika. Kwa hivyo leo nikaona ni si mbaya nikijumuika nao pamoja. Lakini pia kwanza katika kupanga panga hivi vitu ilikuwa kama masiara masiara tu, tufanye. Anyway basi tukaamua tufanye, tukaweka kamati, kwenye kamati tulikuwa na master pia kibao, tulikuwa na kina Aunty Ezekiel, tulikuwa na kina Wema, tulikuwa na kina Wolper, tulikuwa na kina Halima Yahaya Davina, tulikuwa na kina Mwanaeri, tulikuwa na kina Chivi, tulikuwa na master wengi kwenye kamati yangu. Nao pia nawashukuru kwa sababu wamenisaidia kwenye hatua moja ama nyingine. Lakini pia kikubwa ambacho nimefurahi kuona kwamba kuna muda ulifikia kwenye hii sherehe ilikuwa kila mtu anatamani kuja sasa. Unajua mara ya kwanza ilikuwa kama siara, lakini kadri muda unavyozidi kwenda nimefikia hatua kwamba kila mtu alikuwa anasema Rommy, kuna watu mpaka wamenunua kadi, yani zimekuwa kadi zinauzwa kama za show. Iko pia kitu ambacho nimefurahia, nimeona kumbe naweza nikafanya kitu na kikawa. Kwa watu wengi wameitikia, lakini watu wale walioitikia pia ni watu maarufu, watu wenye hadhi zao and all that. Lakini pia kingine ambacho naweza nikasema, yani sherehe yangu naweza nikaifananisha kwamba nimefanya kitu kidogo ila chenye watu wakubwa. Kitu kidogo chenye watu wakubwa. Yeah. Hivyo ndo vitu ambavyo naweza nikafanya. Lakini pia kingine niwashukuru waliompamba bibi harusi, pia niwashukuru waliotugia magari and all that. Asubuhi kiukweli, yani kuanzia juzi kama siku mbili nyuma hivi, mambo yalikuwa magumu. Unajua kadri sherehe inavyozidi kukaribia inakuwa ngumu. Jana ngumu, leo mpaka asubuhi ngumu, mchana ngumu, jioni ngumu, usiku ndio imeenda imekuja imelainika afu imepita kama upepo. Ugumu mara nyingi unatokana na expectation. Unajua kuna muda mtu unakuwa unataraji kitu kutoka kwa watu wako fulani fulani, alafu labda wao wanakuja wanakuangusha. Unajua kuna watu ambao wao mara nyingi wamekuwa labda wako pale kwa ajili ya kuangusha wenzao. Mtu anakupa kabisa uhakika wa kitu fulani, alafu mwisho wa siku yani mpaka kesho unampigia, kesho ndo shughuli bwana, hiyo uhakika uhakika, alafu mwisho wa siku inakuja inafelisha. Kwa mfano mimi leo naweza nikasema mtu ambaye ameniangusha ameniangusha sana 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 ni mtu wa screen. Mtu ambaye alitakiwa aje anifungie screen leo ameniangusha. Screen ambazo nimezifunga ukumbini leo ni screen ambazo tumezitafutia asubuhi kwamba bwana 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 asubuhi. Yaani kwa tu apokei simu wakati ni mtu ambaye nishampa order muda mrefu, ingawa of course sikumpa advance, lakini ni kitu ambacho nilimwambia, bwana hiki kitu ni uhakika, uhakika, uhakika. Tarehe 7 naoa. Hivyo basi mimi nahitaji screen 4, nahitaji uje unifungie na nini na nini hivyo bwana. Kwa hiyo pesa na kila kitu siku hiyo hiyo tukifika, kwa sababu pia kwanza ni rafiki yangu, nilifanya naye kazi nyingi sana. Yaani sana kiasi cha kwamba anaweza hata kuja kunifungia na nikampa hela hata kama kesho. Na ni kitu ambacho ni uhakika, lakini mwisho wa siku mtu wa screen asubuhi alinifanya kwanza nikose amani sana, ingawa tukaweka screen hivyo hivyo tu za kuunga unga and all that. Kwa changamoto kiukweli zilikuwa nyingi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumezivuka, yeah. Naweza nikasema hivyo tu, ni all that, yani kuhusu harusi yangu vitu vyote ni hivyo. Lakini pia kingine, changamoto nyingine, suruali yangu pia jua nimejaribisha mara tatu. Nimejaribisha mara ya kwanza juzi, haijanitosha, nikaja mara ya pili haijanitosha tena, mara ya tatu ikarekebishwa. Yaani ya mwisho ndo kama ndo shughuli leo, yani usiku saa 2 MC anipigia simu, bwana natakiwa nije niwaingize, mimi ndo suruali inanitosha. Bwana kilikuwa kama vile kichekesho ujue. Yaani kwamba yani MC anapopiga simu pale mimi ndo sasa tunabadilisha, yaani unaona bwana imenitosha, watu ndo tuondokeni, tuondokeni. Hivyo lakini suruali nimevaa mara tatu, vipimo watu wanapima hivyo hivyo, lakini nimevaa mara ya kwanza hivyo. Lakini leo watu wengi wamenisifia bwana umependeza, umependeza. Kwa hiyo ndugu yangu Chidi Designer amefanya kitu kizuri. Ya, nimefurahishwa na mengi sana katika harusi leo, nimefurahishwa na mengi mno. Siwezi kumaliza yote, lakini all in all hiyo ndo kitu kizuri kuhusu harusi yangu. Of course kwa sababu ya kazi yangu mimi kwenye sherehe yangu, ndio maana ukuta wamejaa wanawake wengi sana kuliko wanaume kulingana na kazi yangu. Unajua kazi ya picha kwa mwaka unaweza kupiga picha wanaume wawili tu, wanawake ndio wengi zaidi. Lakini pia wadada wa mjini, mimi niko na categories. Unajua kwenye maisha mimi huwaga nafanya categorize. Yaani huwa na wachambua watu kulingana na walivyo.
Mimi mara nyingi sipendi wale wadada mjini sana, yani ile too much. Ndio maana hata leo umekuta kweli kuna wadada mjini, lakini wale wako ambao level ya kati. Unaelewa? Kwa hiyo wadada mjini wa level ya kati, kwanza nime experience kitu kimoja kuhusu wao. Nime experience wadada wa mjini ambao wao wanaitwa mjini. Unajua watu wengi wanahisi kama ni wauni labda na nini vile na nini. Of course labda wana mambo yao mengine, lakini ni watu wanaopendana kwanza wao, alafu wana upendo. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu kwamba hii sherehe yangu mimi imeshikwa na wadada wa mjini. Yani kuna watu ambao wanaonekana wa mjini ni wauni, lakini wao ndo walikuwa mstari wa mbele. Unamwona mtu kama Juma Lokole, yani vile mambo yake ya Instagram anachamba watu anafanya, lakini huwezi amini yeye alikuwa yani kama ndo baba yangu mzazi, bwana wewe njia hii twende hivi rudi hivi. Yani nilichokuja kugundua ni kwamba wakiamua kukushika basi hakuna jambo lako litadondoka, litafanyika hata kama kwa kiasi hicho kidogo, lakini bwana hili litafanyika, litafanyika. Fatma Kitasa mimi sikufichi, amenipa hela jana usiku. Romi njoo njoo njoo, shika hela kesho harusi. Yani ni mtu ambaye akasema siwezi kufanya chochote mpaka harusi yako. Yani siwezi kuacha kukupa hela wewe kwenye harusi yako. Kutoka mtu kama Peti nimekutana naye tu jana. Peti mambo vipi bwana poa, mimi kesho naoa. Akasema aya. Kaleta hela asubuhi ya leo, katafuta suti kaja. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa picha ya nje watu wanaweza kawaona labda huni, labda watu fulani, labda nini. Lakini mimi nataka niseme ni watu wenye upendo, yani nimefurahia kuwaona, yani nime experience kitu hicho ndugu yangu, nikwambie ukweli. Yeah. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mariam Sembe. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Mariam Sembe ambaye amemvalisha mke wangu gauni na accessories, lakini pia nimshukuru Diva Glam ambaye amemremba mke wangu. Pia nishukuru saluni yangu ambayo mimi nimenyoa inaitwa Goodfellas. Lakini pia nishukuru mwanangu alionivalisha suti anaitwa Chidi, nimshukuru mtu wangu mapambo anaitwa Joshua, nimshukuru MC wangu anaitwa MC Balozi, ni mtu ambaye nafanya naye kazi kwenye kampuni yangu, ni MC wangu ambaye tunafanya wote kazi pamoja, mimi picha yeye MC. Lakini pia nimshukuru Aunty Ezekiel kwa kuwa mwenyekiti, nimshukuru Wema kwa kuhudhuria, nimshukuru Jacqueline Wolper, nimshukuru Kingu, niwashukuru kina Alice, kina Fani, kina Shu ambao ni mamaids wangu, niwashukuru familia ya mke wangu ambao wao pia wamekuja kwa moyo mmoja, tumewaalika. Unajua mtu ukimwalika aidha aje asije, lakini wao wamekuja kutu. Nimshukuru baba yangu, nimshukuru mama yangu, nimshukuru kakaangu Pete Farasi, nimshukuru Ali Ngayama ambaye ni kakaangu mkubwa kabisa. Lakini pia nimshukuru Mbeki na Side, wajomba zangu Mbeki na Side, watu wengi wanawajua, wana matatizo matatizo, lakini kiukweli nao pia wameplay part yao vizuri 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 sana. Niwashukuru KB's Hotel, niwashukuru pia Bona TV kwa sababu na wao wameona kwamba kuna umuhimu wa kwenda kumhoji ndugu yangu, ndugu yetu Romi 3D. Kwa hiyo Bona TV nashukuru sana kwa kunipa thamani hii, kwa sababu sikuwahi kutegemea kama kuna siku baba mtakuja na mimi bwana nataka tuoje tufanye hivi. Nashukuru, nawapenda sana sana sana. Mimi ni ndugu yenu sasa hivi. Kwa watu wote walioshirikiana na mimi wasitegemee kama kutatokea jambo lao ambapo eti nitashiriki nusu nusu, nitaingia mazima. Asanteni sana.
Kumshirikisha ndugu yangu Aunty Ezekiel. Nachopenda kusema ni kwamba, yani nia na madhumuni ya kusema hivyo ni kwamba Aunty, kwanza napenda kukushukuru sana Aunty Ezekiel. Napenda kukushukuru sana sana sana. Yaani nilipokuja kuletea tu wazo akasema ni sawa tufanye angalau kitu kidogo watu wafurahi. Lakini pia umenisupport kuanzia mwanzo yani mpaka dakika ya mwisho. Ujue kulingana na wadhifa wako na jinsi ulivyo, zile simu unavyokukera na kuja mara umelala umefanya hivi, lakini tunahangaika huku na kule angalau kufikia ili lengo. Napenda kuambia kwamba aunty, asante sana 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 sana, nimefurahi sana. Mimi na wewe hatujaanzia huku kwenye picha tu, tumefanya vingi, ni miaka mingi mingi sana, tumekuwa kwenye mambo mengi, ukiachana na mambo mengine yote, tumelia, tumecheka, tumegombana, tumepatana, tumefanyaje, yani kila kitu fulani fulani. Ila Wema alitoa kauli moja, yani kulikuwa kuna tukio linatakiwa lifanyike katika sherehe yangu. Wema akasema mimi kama hilo tukio litafanyika sitakwenda huko, nitakwenda kwa Romi. Na tukio lilikuwa linataka lifanyike lilikuwa linajumuisha wasanii wengi wengi wengi, lakini Wema alisema siendi popote, nitaenda kwa Romi. Wema, asante sana kwa hilo, kwa sababu kwa wadhifa wako na hivyo ulivyo, lakini umeamua kuwa na mimi kwenye tukio angalau dogo hili, tumefurahi pamoja. Peti na Mai. Peti nimekutana naye jana, Peti Mane ameniambia Romi vipi? Niambia kesho naoa. Ah, nakuja. Yaani jana leo kaja. Peti asante sana. Peti na Mai. Mr. and Mrs. Peti nawapenda sana, asanteni sana sana sana. Lakini pia nipende kumshukuru Mwanaheri. Mwanaheri niseme ni kama mtoto wangu.
Inawezekana tuko labda tuko umri sawa, nimemzidi kidogo, lakini Mwanaheri nimemkuza, nimefanya naye mambo mengi katika sanaa na kila kitu. Mwanaheri nakupenda sana, nashukuru nimekuona wewe pamoja na marafiki zako. Lakini pia nishukuru brother yangu Alingayama, jana unajua ulichokifanya, asante sana. Napenda kumshukuru Pete na mkewe, asanteni sana, na watu wengine wote. Lakini nilitamani tu nitoe ya moyoni kwa watu ambao nahisi kwa upande mmoja au mwingine kwenye hii shughuli walifanya kitu kwa ajili yangu. Nawapenda sana. Mimi ni ndugu yenu kuanzia leo kwenye chochote. Nawapenda sana. Asanteni sana.